Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba maafisa wa polisi wanawazuilia washukiwa watano wenye asili ya Sudan kuhusiana na kifo cha kutatanisha cha mama aliyekuwa akiwafanyia kazi katika makazi yao mtaani Kilimani hapa jijini Nairobi. Uchunguzi wa maiti umebaini kwamba Zaituni Kavaya anayeripotiwa kuanguka ghorofani alikuwa na majeraha mbalimbali kwenye mwili ambayo yanaambatana na kugongwa kwa nguvu kwa kutumia kifaa butu. Mwanahabari wetu Ode Francis anatujuza mengi.
Familia ya Zaituni Kavaya, mkazi wa Kibera, inaomboleza baada ya mama yao kufariki kwa njia tatanishi mikononi mwa mwajiri wake aliyekuwa amemuita kufanya kazi ya usafi. Bintiye anasema kuwa alimpigia simu mamake bila mafanikio, lakini baadaye akapata simu kutoka kwa polisi Kilimani. Alikuwa amembebea mamake chai alipofika kituoni.
Nikamwambia hii chai itapoa, acha tupatie mam chai, afanye akikunywa chai. Ndio akanibreakia news, wakaniambia msichana, mamako amefariki. Kitu tu tunaambiwa ameanguka kutoka kwa ghorofa, lakini hakuna details zingine tunaambiwa. Kwa hiyo tukaenda City Mortuary, kufika huko nikapata ni mamangu amelazwa City Mortuary. Mama alitoka akiwa mzima, I was expecting arudi akiwa salama.
Kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa kotini, kijana wa nyumba hiyo alidai kupoteza pesa zilizokuwa kwenye suruali ndefu iliyokuwa imefuliwa na mama huyo.
The son to the owner of the house did not find his money in one of his pockets, and as a result of that, and when they insisted that they report probably to the police, she tried to escape, and trying to escape by falling on the by through the balcony.
Nilienda kuchukua vitu zake kwa ofisi za DCI. Nilipata kwa kibeti yake alikuwa na 160 shillings, alikuwa na dera, slippers na rubbers. Hizo ndo vitu mamangu alikuwa nazo, hakukuwa na kitu ingine yoyote. Alikuwa ashatoka kazi, akapigwa simu arudi, kumbe alikuwa anarudi kuku.
Katika makafani ya Nairobi, uchunguzi wa maiti umebaini kuwa Kavaya alifariki kutokana na majeraha kwenye viungo mbalimbali kufuatia kugongwa kwa nguvu kwa kutumia kifaa butu.
Nataka ukweli na haki itendeke, maanake alikuwa kila kitu kwa maisha yetu. Hatukuwa na mtu mwingine wa kulilia.
Rais, mahali ulipo najua unasikia na utaona. Justice ifanyike, hao watu wa nje wasituulie watu wetu.
Washukiwa hao wenye asili ya Sudan wamezuiliwa kwa siku 7 katika kituo cha polisi cha Kilimani. Ni katika orofa hii na chumba hiki ambacho kinapatikana katika orofa ya 5 ambako Zaituni Kavaya, mama mwenye miaka 54, alikuwa amemaliza shughuli zake za usafi, ila mwili wake ukapatikana katika maeneo haya akiwa ameaga dunia. Maswali yakiibukia, Kavaya alikuwa ameaga dunia na kutupwa eneo hili au alipoanguka maeneo haya aliaga dunia mara moja? Ode Francis, runinga ya Citizen, Kilimani, Nairobi.